Na sisi ndio tumeiga. Sasa wanamuziki wako wengi, yuko Mr. Shaggy, yuko Mr. Bob Marley and the Wailers ambaye alikuwa anawapiga vita, lengo lake alikuwa anawapiga vita, lakini waliomjenga ni wao. Chinedu Okoli kutoka Nigeria, Mr. Flavour, wakina Lil Bow Wow, Dwayne Michael Carter, mheshimiwa katika church ya Freemason munamuita Lil Wayne, William Leonard Roberts ambaye munamuita Rick Ross. Wote hawa ni wanachama wa Freemasonry wote, ndio maana wametangazika. Sadaka walizozipeana wanamuziki, nikikwambia utakimbia. Kanye West alimtoa mamake mzazi. Huyo mnemjua Kanye West, mnemjua nyinyi, alisema kabisa kwenye show moja kule Marekani, I sold my soul to the devil, mi nimeuza nafsi yangu kwa Ibilisi. Hadharani nyimbo anazoimba ni kumtukana Mungu. Alafu vijana wa Kiislamu tunaona yale ndio mambo ya kuiga kabisa. Vijana wenzangu, siku hizi tumeanza kutembea uchi, maana kuna ile style latest fashion ile ya kufunga jeans katikati ya makalio hapa chini. Yaani ukipita pale tunaona labda kuna tofali mbili za nyumba umezifunga hapa nyuma. Unatembea chini, suruali iko chini kama fisi, maana fisi miguu ya mbele ni mirefu, ya nyuma ni mifupi, huko namna hii. Suruali inaonekana ya ndani. Mheshimiwa, unamuonesha nani suruali yako ya ndani? Kwenda onesha bibi yako, unatuonesha unauza ni kitunguu. Hii ni tabia gani Waislamu? Vijana wenzangu, ni suna ya mtume yupi na swahaba yupi kuvaa suruali umefunga katikati ya makalio hapo? Ile ni swag Kiingereza, na ni ibada mbaya ya ushoga. Swag, S-W-A-G, swag. S maanake secretly, W maanake we, alafu A maanake R, G gays. Swag, secretly we are gays. Tafsiri kisiri, sisi ni mashoga. Ndiyo maana ya swag. Unawezaje vaa suruale katikati ya makalio hapa? Kwani wewe unaumwa? Nyimbo wanazoimba hao wanaowafundisha nyinyi kuvaa hiyo swag, wakina Shaggy wanatukana, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamke kwenye manyimbo yao, maana alishakufuru akaeka wanawake uchi, pombe zikauzwa, watu wakazini, wakalala mitaroni, akaua, akatunga mistari mpaka imekwisha. Mwisho anakuja kuimba nyimbo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamke. Kwenye nyimbo yake inaitwa Strength of a Woman, nguvu ya mwanamke. Anaimba anasema, so amazing how this world was made, I wonder if God is a woman. Wajinga wanakatika na wao. You have to under rescue me. Mjinga wewe, akili huna kabisa wewe. Unawezaje fanya vitu kama hivi? Je, tafsiri unaielewa? So amazing how this world was made. Mimi nashangaa, anasema mimi nashangaa hata sijui dunia iliumbwa vipi. I wonder if God is a woman. Mimi nashangaa huyu Mungu si ni mwanamke? Alafu amekufuru, alafu anawaambia you have to under rescue me, yani jamani njooni muniokoe mimi. Rescue ni kuokoa, njooni muniokoe jamani. Alafu wewe Muislamu unakwenda kabisa unakatika tu, huna habari kabisa kama unamtukana. Maana wa Afrika kazi yetu sisi tunataka ile migoma tu bede bede bebe. Sasa sisi tunakwenda hata tafsiri yale maneno hatutaki hata kujua, haja yetu ni ngoma tukatike basi. Ndugu zanguni, nataka tushirikiane pamoja tuokoe umma huu. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Najisacrifice Waislamu, mimi nimejitolea muhanga kufa kwa ajili ya la ilaha illa Allah, na niwatoe Waislamu katika hili giza ambalo liko mbele yao kubwa. Nimekwenda Kenya, nimefika Tanzania, Uganda nimekwenda, nimezamu ya Burundi sasa imefika. Tuseme inshallah. Na muda huu nimewaambia nataka nitoe DVD mpya. Inasema gundua unafiki wa binadamu dhidi ya Mola wao. Hapo ndio utashangaa na utashtuka wewe mambo ambayo yako hapa Burundi, mambo ambayo yako Philippines, Siku hizi hata Qur'ani inapigiwa kwaya, huwezi amini na utashangaa. Inapigiwa kwaya Qur'ani ya Mungu na masheke tupo tu, inshallah tutatia Fatiha. Wallahi maulidi ni bid'a, lakini mpunga ndio suna. Al-Fatiha. Wapo watu wanapenda kula kweli kweli hapa, hata dini hawana haja nao, bora kula tu. Wanakuambia mahali popote kwenye maulidi kama hakuna mpunga hata mtume ahudhurii hapo. Hii haitasaidia. Waislamu tujenge umoja. Mambo ya kupigana pigana vita hakuna haja, huu sio muda wake. Vijana wenzangu, nyinyi vijana nyinyi ndio Uislamu unawategemea sana kuendesha harakati za dini. Lakini ajabu ni kuwa sasa mmeelekezewa kwa kasi sana mambo ya muziki na mpira. Wako Waislamu msikitini hawaji, lakini yuko tayari aamke saa 11 aende uwanjani akimbie na mpira mpaka saa 2 asubuhi aje nyumbani. Akiulizwa, do, natoka zoezi Ali bana, zoezi leo lilikuwa kali. Saa 10 amerauka kwenda uwanjani, lakini saa 10 kurauka kuja msikitini hataki, anaona hasara. Kweli si kweli? Ina maana wewe ni mgonjwa wewe. Tayari wewe ni mgonjwa wewe. Mr. Shaggy kutoka kule Jamaica, kutoka Mr. Flavour kutoka Nigeria, anaitwa Chinedu Okoli, ameimba nyimbo ya kumtukana Mungu akitumia Kiarabu, Kinigeria na Kiingereza. Anaimba anasema la ilahi illa la pizza mboro poto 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 waka waka baby oya muru muru baby baby sawale. Wajinga wanakatika sawa sawa sawale, maana akili hawana, hawajui kinachoimbwa hapo ni nini. Hii ni lugha ya kumtukana Allah. Anayetukana pale sio mjombangu wala sio mjombako, ni yule ambaye amebeba uhai wetu mikononi mwake. La ilahi illa la, hiyo ni Kiarabu, sio la ilaha illa Allah. Aa, la ilahi illa la, la ilahi, Mungu hayupo, illa isipokuwa, la hayupo, ndio tafsiri yake. Kisha mbele huko anasema I'm looking for sexy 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 kona kona baby. Ashawaambia Mungu hayupo. Sasa anakuambia mimi mwenzenu nimejitolea, naangalia uzinifu mpaka vichochoroni. Kwa hivyo na nyinyi nendeni mkazini vichochoroni. Sasa Mungu hayuko, nani atakuandikieni madhambi? Kwa hivyo nao unakwenda unakatikia hayo maneno. Sasa ndugu zanguni, nataka tushirikiane pamoja tuokoe huu umma. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Leo nimekuja hapa kwa muda mfupi. Mimi sio mtu wa kuongea sana kwenye misikiti, lakini nimesimama hapa kwa sababu ya dharura moja ambayo imetupata. Kwanza tufikishe ujumbe mdogo, lakini niko na mada mpya ambayo tutakutana uwanjani huko ndio tutabomoana. Mi siogopi bana, kama kuna mtu yuko tayari kuniua angoje nikitoka pale nje aniue. Wewe kama hutaki kufa, kaa hapo kila ubwabwa na pilau na mchicha, tuone mwisho wa kwisha na wewe utaenda wapi, kama huji kule mimi nitakakokuwa. Maana Waislamu tumekuwa waoga sana, waoga, alafu tumekuwa na unafiki mwingi humu ndani. Ndani ya Waislamu kuna unafiki humu, sio mchezo, na mnafiki yoyote ni mtu wa jahannam bwana. Na wewe Muislamu kama unaishi ulimwengu huu, jua tu, si umekuwa mkubwa, wewe unaenda utakufa. Naanza kufanya mkutano mkubwa siku ya Ijumaa, tuseme inshallah. Ijumaa hii ndio nitafanya kongamano kubwa la siku 3 hapa Bujumbura uwanjani, ambapo uwanja huo utatangazwa. Lakini Waislamu kama mnavyojua, Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Waislamu wa kweli sio wale wanafiki, wa kweli ni wale wanaoshikana kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na kuokoa umma kwa pamoja. Kama mimi nimejitolea kufa kwa ajili ya Allah kunusuru umma.